Kikundi cha Jitume cha vijana wajasiriamali wadogo wa mji wa Ikungi ni miongoni mwa vijana wanaonufaika na 4% ya mikopo isiyo na riba kutoka serikalini na kufanikiwa kuanzisha mradi wa ufyatuaji matofali na kuyauza, biashara iliyopelekea vijana hao kuishukuru serikali kwa mkopo huo. Mwenyekiti wa UVccm mkoa wa Singida Dr. DenisNyiraha amefanya ziara ya kutembelea kikundi hicho na kujionea mradi huo na kupandisha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika shina la UVccm katika kikundi hicho, ambapo amewataka vijana hao kuendelea kujituma kwa bidii ili kuendeleza kiwanda hicho na kuendelea kuajiri vijana wengine.
Katika kikundi hiki mimi nimenufaika na ajira. Cha kwanza kabisa ninashukuru sana uongozi wa ngazi ya juu, nikianzia Rais wa awamu ya tano hayati John Joseph Pombe Magufuli kwa kutoa fursa ya viwanda, kitu ambacho kimenifurahisha sana mpaka nikaamua kuwa mwana CCM halisi na mwana CCM hai, kwa sababu tulipewa mkopo wa shilingi milioni 16,622,000 ndio ambayo umetusaidia tukafungua hichi kiwanda na kazi ikaendelea na tukafanya kazi ya kuonekana. Hivyo namshukuru pia mama yetu Samia, rais wetu wa sasa, kwa kusema kazi iendelee. Nina imani tunamuunga mkono ili tuiendeleze hii kazi. Ninawashukuru sana viongozi wetu, nikianza na mkuu wa wilaya, mbunge wetu Mtaturu, mkurugenzi, viongozi wetu, nisisahau chama changu cha Mapinduzi ambacho kiko madarakani. Kwa kufika hapa ni wao wametushika mkono, ila tunaomba ushirikiano wao ili tuweze kuendelea zaidi, tufikie uchumi wa kati Tanzania yetu.
Kwenye mradi huu katika sehemu ya kufaidika, mimi naweza nikasema nimefaidika, na pia faida yake ni kubwa, sehemu kubwa, nimepata ajira ya hapa hapa.
Ni mlezi wa kikundi cha Jitume Vijana hapa Ikungi, kikundi ambacho kinashughulika na ufyaji wa tofali. Kwa kweli mimi nashukuru sana kwa serikali yetu kuwapatia vijana fursa na hatimaye kuwapatia mkopo ambao umewafanikisha kujiajiri na mpaka sasa wanafanya kazi. Lakini pia nishukuru kwa wilaya yetu kuanzia mkuu wa wilaya kwa ushirikiano mzuri, lakini pia kwa mbunge wetu Mtaturu, mtu ambaye ni rafiki yetu, mtu ambaye anatutembelea na ametutia moyo sana, na serikali yote kwa jumla ya wilaya hii. Na hata kwa leo kuona viongozi wanakuja, mwenyekiti wa vijana CCM mkoa amefika hapa, ni jambo la baraka. Tunawashukuru sana, wazidi kuunga vijana mkono na wengine pia watafanikiwa. Asante sana.
Kikundi cha Jitume oye! Oye! Ndugu viongozi, awali ya yote ni washukuru kwa namna ambavyo kila mmoja wenu kwenye kikundi hichi ameonyesha dhamira ya dhati ya kuweza kujipambanua na kuamua kujiajiri. Niwapongezeni sana kwa hatua hiyo ya awali. Jambo la pili, naomba nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya wilaya ya Ikungi chini ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake. Hakika hapa wamefanya jambo la msingi, na hapa jambo limeonekana kweli kwamba serikali yetu imejikita kwenye kuinua vijana na kuwajengea uwezo vijana ili waweze kujiajiri. Na huu ndio mwelekeo ambao tunataka halmashauri zingine zote ziige. Yaani hichi kikundi kimoja kimepewa jumla ya milioni 16. Milioni 16,622,000. Kwa maana hizo fedha mmeona namna gani ambavyo ni fedha ambazo hata zikiingizwa kwenye mradi, mradi unaonekana. Tofauti na maeneo mengine kikundi kinapewa milioni 3, milioni 4, milioni 1. Kwa nataka nitumie rai hii, huu ukiwa kama mfano kwa serikali ya Ikungi. Kwa wilaya zingine zote ziige mfumo huu. Tunatamani kuona kwamba sasa miradi mingine, vikundi vyote vile vya vijana, vya kina mama vinapewa fedha ambazo zinaweza zikakidhi mahitaji ya kimradi. Kwa hiyo la kwanza naomba nipongeze, lakini pia niombe halmashauri zingine na serikali zingine katika wilaya zetu zote ziige mfano huu. Jambo la pili, nimesikia hapo kwenye taarifa yenu. Ni kweli kwamba kuna fedha mnadai kwenye serikali. Sasa naomba nitoe rai. Jumla ya almost kama milioni 14 na kuna ofisi ya mkurugenzi inadaiwa fedha hapa ambao kuna pavings mlipeleka, kuna tofali mlipeleka kwa ajili ya ukuta, kuna chuo cha VETA, kuna mnawadai fedha pale, lakini vile vile na hospitali ya wilaya. Ninamwomba mkuu wa wilaya hakikishe kwamba hizi fedha zinatoka kwa wakati. Kwa sababu kama mkiwa mnadai zaidi ya milioni 10 na nje, manake ni kwamba mradi huu hauwezi kuendelea kwa kasi. Sasa niombe vile vile kamati ya siasa ya wilaya, yupo mwenyekiti wetu wa wilaya na mjumbe wa kamati ya siasa pia huku hapa, lakini nitoe rai ya wazi na ya wakati Kwamba angalau tunaomba fedha hizi. Na mwisho wa siku watu wanapokuwa wanaomba, wanapokuwa watu tofauti tofauti wanakuja kuchukua hapa tofali, ni vizuri wakalipa kwa wakati ili mwisho wa siku mradi huu uweze kujiendesha. Lakini nimesikia vile vile mmesema kwamba huko halmashauri kuna wakati mnaenda watu wanaoletea urasimu, wanawaletea lugha ambazo sio nzuri, wanajibu vibaya. Mimi niombe kutoa rai. Vijana wakiamua kujiajiri, serikali yetu ya kwanza ya kuwashika mkono na kuwasupport. Na bahati nzuri tunaye mbunge wenu, mnaye mbunge wenu hapa mzuri kabisa, Miraji Mtaturu. Mimi nitaongea naye ili kikundi hichi pia, kwa sababu mwisho wa siku ni kikundi ambacho kimethubutu na uwezo na kimeonyesha uwezo wa wazi. Mwisho wa siku na yeye mwisho wa siku ataona kwa namna gani anaweza akachangia hata kupitia mfuko wa jimbo hapa, akaendelea kuongezea uchumi ili vijana wa Ikungi waone ni kwa namna gani serikali yao ya Chama cha Mapinduzi imewasaidia wao kujiinua na kujiondoa na umaskini. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri mna mbunge wenu msikivu kabisa, mlimchagua kwa kura nyingi sana, Miraji Mtaturu. Huyu ni msikivu na atahakikisha kwamba changamoto hizi anazitatua. Na hii jambo jingine ndugu zangu, tumekuwa nikisikia kwamba watu wakija hapo wanasema kwamba kikundi hichi ni cha Chama cha Mapinduzi. Msipate hofu, msipate hofu. Bila serikali ya CCM msingepata fedha hizi. Sawa eh? Na mimi nimeambiwa kwenye kikundi hichi kuna watu bado wanaipinga serikali ya CCM. Kuna baadhi ya wajumbe, kwa hiyo muangalie kwenye uongozi wenu hao. Kuna baadhi ya wajumbe wenu kwenye kikundi hichi bado wanaipinga serikali ya CCM. Sasa kama unaipinga serikali ya CCM, serikali ya CCM ingeweza kuwapa milioni 16 na hizo. Hakuna serikali inayoingia pasipo mwamvuli nyuma yake. Na ndio maana sisi tumekuja hapa, tumekuja kuangalia, je, serikali imetoa fedha hii kwenye kikundi hiki? Na tunaenda kutilia mkazo ili mwisho wa siku hizo fedha ambazo mnadai kwenye halmashauri kule, kwenye hospitali ya wilaya, kwenye VETA, ofisi ya mkurugenzi kule, zihakikishe kwamba mwisho wa siku zinatoka kwa wakati. Naomba niwatieni moyo, mnapofanya jambo zuri siku zote lazima watu watawapiga vita. Lakini nyinyi simamieni malengo yenu. Simamieni malengo yetu. Kama malengo yetu ya mwaka mmoja ni yapi, muhakikishe mnayatimiza. Malengo yetu ya miaka mitano ni yapi, muhakikishe mnayatimiza. Nataka niwahakikishieni, mkiishi hivyo siku zote, hata kama mtu na mtu, kuna watu maeneo mengine mtu anaoa mke lakini ambaye si muoaji anasema yule mwanamke ni mbaya, lakini huyo mke anayemnufaisha ni anayemuoa. Kwa mwisho wa siku haya maneno kelele kelele za nje siwape shida. Lakini toe rai katika eneo la mwisho kwamba tunaomba sasa serikali yetu, kikundi hiki, kama kuna rasilimali tofali ambazo zinahitajika kwenye mradi wowote ule wa serikali katika halmashauri hii ya Ikungi, basi hizo zinakuja kuchukuliwa kwenye kikundi hiki. Kwa sababu mtaji mnao, uwezo mnao wa kuzalisha, basi ni wajibu wa serikali kwa kwenda kuchukua huko pembeni pembeni huko, wao wanachukua kwenye kikundi hiki, ili mwisho wa siku kikundi hiki ambacho kipo kwenye makao makuu ya wilaya hapa kiwe ni kikundi cha mfano. Na naomba niwahakikishieni, nitawachia namba yangu kama mtakuwa mnakutana na changamoto yote ile. Ofisi ya vijana mkoa ipo, ofisi ya vijana hapa katika wilaya hii ya Ikungi ipo, mkurugenzi wenu yupo, DC yupo, mbunge wenu yupo, mambo yote yanaweza katatuka kwa wakati. Msikubali kuchelewa mtu anawakwamisha wakati ni haki yenu ya msingi kuendelea kupiga hatua mbele, sawa eh? Kama changamoto hizi zinatokea, watu hawajawalipa pale, halmashauri haijatoa fedha, nendeni kwa mkuu wa wilaya yupo, atachukua hatua. Nendeni ofisi ya Chama cha Mapinduzi itachukua hatua, kwa sababu wajibu wa Chama cha Mapinduzi ni kuisimamia serikali yake itimize wajibu wake. Jitume oye! Niwashukuruni sana, niwatieni moyo, mnafanya kazi nzuri na hakuna mtu wa kuwakatisha tamaa. Chini ya serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan, ni jitihada zenu tu, huku wengine wakiwakatisha tamaa, tuambieni, maana yake hao hawatakuwa ndani na falsafa ya Mama Samia ya kazi iendelee.